إنما الأعمال بالنيات.
شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naitumia fursa hii adhimu kuwahusia ninyi ndugu zangu katika imani na kujihusia nami juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa ndio muarobaini wa kila gumu zito lile ambalo lililoshindikana. Taqwa ndiyo muarobaini wa hilo zito gumu na lile ambalo lililoshindikana. Na taqwa ndiyo vazi pekee litalomstiri mja, hasa mja mu'min, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ndugu yangu katika imani, ukitaka ustirike na uhifadhike, basi takwa ndiyo vazi ambalo litakalo kustiri na aibu na fedheha ya siku ya Kiyama. Ndugu katika imani, bimunasaba hotuba yetu ya leo itakuwa na unwani kama ifuatavyo: kaifa nastaqbilu Ramadhana, vipi tutaupokea mwezi wa Ramadhani? Ni masiku machache tu mbele yetu yaliyobaki. Leo ni tarehe 11 Shaaban. Kwa hiyo ukihesabu hapo utaona ni siku chache zilizobakia ili mgeni adhimu huyu aingie. Sasa member kama kawaida inatuzindua sote kwa pamoja, mimi msemaji na nyinyi mnaonisikiliza. Laqad kana min adati salaf ridwanullahi alayhim, ilikuwa ada ya masahaba Allah wawie radhi, fi istiqbali shahri Ramadan, wakiwa wanaopokea mwezi wa Ramadhan katika mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban, ndiyo maandalizi yanatakiwa yafanyike ili ukiingia Ramadhan ikukute wewe huko sasa uko sawa sawa. Ilikuwa ada yao na desturi yao, idha dakhala alaihim shahru Rajab, ilikuwa ukiingia mwezi wa Rajab, an yabtahilu ila Allah bidua, walikuwa wanamuomba Allah, ndiyo desturi yao. Sisi tumegeuza kinyume, tunapokea Ramadhani, mtu anaangalia, je, ana pesa ya futari? Je, ana futari ya kutosha? Kama wale watu ambao Allah amewapa wasaa, amewapa uwezo wa kifedha, soko anahakikisha iko vizuri, mchele haupungui wadaku, maharage, miogo, viazi, ndio sisi tunavyopokea Ramadhani. Lakini as-salafu salih katika umma huu, masahaba ridwanullahi alayhim, walikuwa wao wanaopokea Ramadhani kwanza kwa dua katika mwezi wa Rajab. Qailin, walikuwa wakinena, Allahumma barik fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hii ndio dua walikuwa wakiisoma. Allahumma barik fi Rajab, ewe Allah tia baraka, ongeza baraka ndani ya mwezi wa Rajab wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban, wa ballighna Ramadan, na tufikishe Ramadhan. Haya ndiyo maandalizi ya kuipokea Ramadhan. Na sisi tunatakiwa Na zaidi ya haya tuseme Allahumma ballighna Ramadhana fi khairin wa in'am wa ihsan ya rabbal alamin. Lazim nuraddid hadha ad-du'a hakadha, Allahumma ballighna Ramadhana, ewe Allah tufikishe Ramadhan fi khairin wa in'amin wa ihsan, tukiwa na matarajio ya kupata kheri na kupata neema na kupata wema, ya rabbal alamin, ewe Mola wa walimwengu. Sasa usifikirie wewe Muislamu kwenye stoku yako kuna maharage ya kutosha au mchele wa kutosha au ngano au usifikirie. Kwanza muombe Allah subhanahu akufikishe ndani ya hiyo Ramadhani. Kuna watu ndani ya Ramadhani, miongoni mwetu tutaifika hiyo Ramadhani na miongoni mwetu hatutaifika hiyo Ramadhani. Kulikuwa na kisa cha watu wawili. Watu hawa walisilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aslama maa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakaingia katika Uislamu. Baada ya kuingia katika Uislamu, mmoja akaingia katika mapambano akafa, akabaki mmoja. Mpokezi wa hadithi hii anasema siku moja alioteshwa akamuona yule mmoja aliyobaki amemtangulia yule ambaye aliyokufa shahidi katika mapambano. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimeoteshwa kuna mtu mmoja ambaye, watu wawili ambao walisilimu mbele yako ya Rasulullah, mmoja akafa shahidi kabla ya mwenzie, mwingine akabaki, lakini nimeoteshwa kuwa yule ambaye aliyobaki ndiyo yule aliyemtangulia peponi, yule aliyokufa shahidi. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, huyu aliyobaki hakuufunga mwezi wa Ramadhani, hakusimama huyu kusali ndani ya Ramadhani, tena ameswali raka zaidi ya 1000 za sunna, sio za faradhi, za sunna. Kwa kitendo hicho tu cha kuswali sunna rakaa 1000 na kuufunga mwezi wa Ramadhani, ndiyo sababu iliyomfanya atangulie kuingia peponi kabla ya yule mwingine aliyekufa shahidi. Ndugu zangu katika imani, visa kama hivi tukivisikia tunatakiwa tuvizingatie. Na wewe ndani ya nafsi yako useme na nafsi yako, ni nafasi yako ya kusema ndani ya nafsi yako, hivi mimi nashindwa nini kufanya kama alivyofanya Bwana? Ndugu katika imani, Ramadhan ndiyo musimu alkhairat, ndiyo musimu albarakat, ndiyo musimu wa rahmat. Thabata fi alhadithi sahih alladhi rawahu Wathila ibn al-Asqa an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anna al-kutuba as-samawiyya jami'an nazalat fi shahri Ramadan, vitabu vyote vilivyotoka kwa Allah mbinguni viliteremka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lidha au lidhalik, kwa hilo kallafana Allah ta'ala bisiyami hadha ash-shahr, Allah ametulazimisha, kallafana, ametulazimisha Allah kufunga huu mwezi wa Ramadhani, wa qiyamahu, na kusimama ndani ya Ramadhani kuswali swala za tarawih. Swala ya tarawih ni swala pekee haiswaliwi katika masiku mengine na katika miezi mingine isipokuwa ndani ya Ramadhani. Tupokee Ramadhani tukiwa tunalitambua hilo. Wanadabana ila kathrati alkhairat wal a'mal as-salihati, na Allah ametuwekea wingi wa kheri na matendo mema ndani ya Ramadhani.
Ikiwa sunna Allah anailipa faradhi, sunna Allah analipa malipo ya faradhi, fama balu faradhi? Faradhi ina malipo gani ndugu zangu? Ikiwa mtu akisali sunna ndani ya Ramadhani Allah analipa malipo ya faradhi, fama balu faradhi, hiyo faradhi ina hali gani? Ndio ujiulize wewe Muislamu, ulioandaa karata tayari, ulioandaa dhumna tayari, ulioandaa bao, mabao mapya yashaanza kununuliwa sasa na karata mpya ishaanza kununuliwa. Huu sio mwezi wa tafriti, sio mwezi wa kula. Huu ni mwezi wa kupunguza bajeti ya kula, sio mwezi wa kushiba. Huu ni mwezi jilazimishe kutoshiba ili upate nashati ya kufanya ibada. Ndugu katika imani, lazima tuthibitishe ndani ya nafsi zetu maana ya kheri. Maana ya kheri ni nini ndani ya nafsi yako Muislamu? Thibitisha nini kheri? Kheri ni kitu gani? Rahma ni kitu gani? Maghfira ni kitu gani? Itqu min an-nar, kuachwa huru na moto ni kitu gani? Tafakari, ndipo mwezi huu utautendea haki. Falmuslim, Muislamu ndani ya mwezi huu anatakiwa afunge mchana wake, yasumu nahar, mchana wake aufunge, wayaqumu lailahu, na usiku wake asimame. Sharafu lmumin qiyamuhu billayl, heshima ya Muislamu, heshima ya mumin ni kile kisimamo chake kile cha usiku, pale ambapo unaamka unajilazimisha kuamka na kutegesha simu ikuamshe, ukaamka na ukasimama mbele ya Allah ukawa unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sharafu yako, ndiyo heshima yako. Ukikosa heshima hiyo, tambua umekosa kheri kubwa. Na vile vile tupokee mwezi wa Ramadhani kwa kuwalisha ndugu zetu wasiokuwa na uwezo. Usitosheke wewe chakula unakimwaga kwenye shimo, kwenye jaa, lakini jirani yako hana daku. Ndugu yako Muislamu ukimwangalia tu, kuna mtu ukimwangalia tu anaeleza, hakuna haja ya kueleza matatizo yako. Namna unavyomtazama tunamwona huyu ni dhaifu hali, hana uwezo. Mvute pembeni, mwambie hii futari hii tena, mpe ya kutosha, usimpe kesho akakuomba tena, mpe pengine ipite mwezi ndio akuomba. Kwa hiyo wayutimu minhu ikhwana, na vile vile mwezi wa Ramadhani tuupokee. Muislamu na mu'min yatlu fihi kitab Allah au kitab Rabbi, kwa kukisoma kitabu cha Allah. Weka azma wewe ambao hauijui Qur'an, Ramadhani ikiingia, hebu pata faragha ya kuisoma Qur'an, ya kujifunza Qur'an. Sema ndani ya Ramadhani ujue maana ya suratul Fatiha, ujue maana ya suratul Al-Ikhlas na sura nyingine, itakuwa umebadilika sana ndani ya Ramadhani. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, bal aqulu alif harf wa lam harf wa mim harf. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfan, mwenye kusoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah, falahu bihi hasana, mtu huyo ana jema, na jema kwa Allah ni ashru amthaliha au ashru hasanat, jema moja kwa Allah ni mema 10. Akasema Mtume, sisemi alif lam mim, ukitamka kuisoma alif lam mim ni herufi moja, la, bal alif harf wa lam harf. Alif ni harf na lam harf na mim harf. Una herufi ngapi? Tatu. Una thawabu 30.
Na hii sio kwa Ramadhani tu, hata kabla ya Ramadhani. Unataka ujizoeshe Muislamu kusoma kitabu. Leo ikiingia Ramadhani misahafu itakuwa michache. Kila mtu anataka kugombania asome Qur'an, yule anajua na yule asijue. Sasa wewe jitahidi ujue Qur'an kwa maana. Ndugu zangu katika imani, nastaqbilu bitashihi niyya, nusahihu niyatina wa natashawwaqu lilibadati fihi. Lazima tuupokee Ramadhani kwa kuwa nia zetu ziko safi. Tusafishe nia zetu na tuwe na shauku, tuwe na hamu ya kufanya ibada. Hakuna uvivu. Ramadhani ikikupita, basi tambua Ramadhani hiyo hauna wewe uhakika kama Ramadhani hiyo ikirudi na wewe utakuwepo katika hili. Allah akibakisha rasilimali zetu ambazo ni pumzi, tukaingia ndani ya Ramadhani tukiwa wazima, maana tunaweza tukaingia Ramadhani mgonjwa, tukiingia Ramadhani wazima, tuna afya njema, basi lazima tuwe na tashawuq lil ibada. Qad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ramadhani inapoingia, yudarisu Jibril alqur'ana fi Ramadhan, wanasoma Qur'an na Jibril. Jibril anashuka kuja kusoma Qur'an na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio desturi ya Mtume ilikuwa. Fa idha tarakahu, Jibril akiondoka, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka, wa huwa ajwadu bil khair min ar-rih al-mursala. Mtume anakuwa mwema kuliko vile alivyokuwa, kuliko ni upepo ule ambao uliotumwa ukafanya mambo fulani. Mtume anakuwa mwema, bi maana wema wake hauna mipaka tena. Haina maana mtume si mwema, mtume ni mwema, lakini ukiingia Ramadhani anakuwa mwema zaidi, na ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Wayambaghi, ndugu zangu katika imani, yatakikana an yakuna Ramadhani musiman litarbia, Ramadhani uwe ni musimu wa malezi al-akhlaqiyya, malezi ya kitabia. Mfano, kuna unasu yudakhinun, kuna watu wanavuta sigara, watu walevi wanakunywa pombe. Ramadhani sasa ndiyo fursa ya kuacha vitu hivi, vya kutovirudia tena. Uwe na azma wewe ambaye smoker, wewe ambaye una packet la Embassy au Sports kwa siku pengine linaisha mawili matatu. Kuwa na azma, Ramadhani ikiingia, achana tena na sigara, ujilee kitabia, kwa sababu sigara ni haramu, ndugu zangu katika imani. Na wewe mwenye desturi ya kutukana, fa insabahu ahadun au shatamahu, yule mwenye desturi ya matusi katika mdomo wake, pindi anapotukanwa, kwa sababu tayari amezoea hivyo, na kuna watu wa tayari wamezoea kwa mtu huyu anapenda kutukana. Kwa hiyo akitukanwa, basi badilika tabia, sema falyaqul inni saimun, inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Na ukitoka hapo sasa, baada ya matusi hayo, usiamini tena matusi. Subhanallah. Tufanye hivyo ndugu zangu katika imani. Isiwe wewe umetukana basi unarudisha tusi. La la la. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuthu wala yafsuq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi inapokuwa funga, siku ya funga ya mmoja wenu kafunga, fala yarfuth, asizungumze maneno ya ovyo ovyo, maneno ambayo yataifanya somo yake isiwe na thamani mbele ya Allah, wala asifanye vitu vya ovyo vichafu, vitu ambavyo vitamfanya somo yake siku ya Kiyama akatupiwa. Ndugu katika imani, siku ya Kiyama kutakuwa na mambo mazito sana, mambo mazito sana.
Kuna watu watatupiwa swala zao zinanuka. Swala si swala tu, swala inaangalia ubora wa swala. Swala gani? Siku ya Kiyama watu swala zao zitakuwa ni vitambaa vichafu wanatupiwa na funga zao hivyo hivyo, hazina thamani mbele. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, la kulifanya sasa wakati tunajiandaa kuupokea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani utakuja, mimi na wewe hatuna dhamana ya kuwepo, lakini tunamuomba Allah Subhanahu atufikishe ndani ya hiyo Ramadhani. Akitufikisha ndani ya hiyo Ramadhani, tuufunge Ramadhani binaa, tufanye ibada, tuwe kama uwevu wa ibada, tuingie uchizi wa ibada, usiache nukta ila nukta ya ibada isipokuwa umefanyaje, umeifanya ndugu zangu katika imani. Na vile vile Ramadhani ikiondoka, ile imetubadilisha kitabia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma as-salatu was-salamu ala rasulina al-karim nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kaifa nastaqbilu Ramadhan, vipi tutaupokea Ramadhan? Ndio unwani ya khutba. Ramadhan, tuipokee Ramadhan na tutambue Ramadhan litaghyir. Ramadhan itubadilishe, tuwe na azma kama Allah atatupa afya njema, akatupa uhai na afya njema, Ramadhani tutaifunga. Ramadhani ikitoka hapo imetubadilisha sisi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha na hasa waja wake wema kuwapa zama muda zenye baraka, tatadhaafu fiha al-ujur, malipo yanakuwa maradufu, watantashiru fiha al-ajwa'u al-imaniya, imani zetu zitakuwa juu ndani ya Ramadhani. Watasmu fiha al-arwah, roho zitakuwa zina heshima. Lakini suali kila mtu ajiulize, je, baada ya Ramadhani kuondoka, yule ambaye alikuwa hapiti na jamaa, hapiti na kusoma Qur'an, hapiti na kikazi fulani cha kheri, je, baada ya Ramadhani iko vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, raghima anfu mri'in au rajulin, amepata hasara mtu, dhukirtu indahu falam yusalli alayya, mimi mtume nimetajwa mbele yake na wala mdomo wake hakuunyanyua kunisalia. Jina langu limetajwa mbele yake Muhammad, hakupata muda wa kusema sallallahu alaihi wasallam au Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Anyamaza kimya. Mtu huyo amepata hasara kubwa. Mtume akasema tena, Mtume, waraghima anfu rajulin, na amepata hasara mtu, dakhala alayhi Ramadan, Ramadhani imeingia, thumma insalakh, kisha Ramadhani ikaondoka, kabla an yughfara lahu. Huyu mtu alisamehewa, ana lolote alilofanya, kala kashinda tuna njaa, amekula tutende nyingi, amekula tu shurba sijui sharubati nyingi, lakini hana lolote wala hajasema. Mtu huyu amepata. Mtume akasema tena, waraghima anfu rajulin, na amepata hasara mtu, adraka indahu abawahu likibari, Amewadiriki wazazi wake wakiwa watu wazima, au mmoja katika wazazi wake amewadiriki kuwaona watu wazima, na yeye ana uwezo wa kusaidia, lakini fala yudkhilahu aljanna, hawakuwa wazazi hawa ni sababu ya yeye ya kuingia peponi. Wazazi ndugu zangu ni pepo. Pepo hiyo isiwe wewe uko Mwanza, mzazi wako yuko huko alipo huko, wewe mashallah una nyumba nzuri, kipando kizuri, sehemu ya kulala nzuri, kila kitu kizuri, lakini mzazi wako kule kijijini kule Manyovu kule kijijini ndani ndani huko, anaingia kwenye kijumba cha nyasi, anainama tena. Wewe unamiliki huku yale ambayo unayamiliki, hauna pepo. Leo kuna watu wazazi wao bimunasaba wanakuja mjini, wazazi wao wanawakimbia, au mtu mzazi wake anafuatana naye, lakini hawezi kumtambulisha mbele ya rafiki yake kama huyu ni mama yangu au huyu ni baba yangu. Subhanallah. Kwa nini? Mzazi mchafu. Nani kamfanya mzazi awe mchafu kama si wewe? Wapo. Badilika ndugu yangu. Wazazi, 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 ndugu zangu katika imani, ni sababu ya kuwepo wewe baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Allah, wazazi ndio watu wa pili ambao waliosababisha kuwepo wewe, sio watupe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hilo limepita tu, lazima tulisisitize. Watu wanatelekeza wazazi wao. Mzazi anatakiwa afanyiwe wema sawa sawa yu hai au sawa sawa mzazi amekufa, unaweza kumfanyia wema mzazi wako. Kwa hiyo hiyo limepita kwako na kwangu, tusilipoteze ndugu. Itafika wakati siku ya Kiyama mtu ataomba arudishwe tena duniani. Sasa wewe na mimi isifike hivi. Wakati huu tuko hai, siku zote mimi huwa nasema nikipata nafasi ya kuzungumza na Waislamu kama hivi, huwa na maneno huwa nasema, hatutopendana tukaoneshana kuwa sisi tuna mapenzi kama tutaambiana baada ya kufa. Baada ya kufa sisi mahodari sana kufundishana. Alana yatika almalakani almuwakkalani bika fala yufzi'a wala yurhiba wala yarua. Tena maneno tunayozungumza ni hatari. Anaambia hivi sasa umekutaniwa na malaika wawili, wasikutishe wala kutia hofu wala wasikubabaishe. Tena kuna maneno mengine yanasema fa innahuma khalqun min khalqi llahi kama anta, hao ni viumbe vya Allah kama wewe ulivyokuwa kiumbe na hao viumbe wanakutisha nini? Huu utapeli huu ni uongo, hii sio busara. Na mimi kama nitakwambia wewe baada ya kufa sikupendi. Hapa ambapo tunapoonana hapa kinaga ibada hapa ayana, kama Waarabu wanaposema dhahir shahir, hakuna pazia kati yangu na kati yako, ndipo wakati wa kuambiana. Sio umekufa ndio naanza mimi na kuanza tena. Maeneo mengine anatafuta shekhe mwenye sauti nzuri kupita wote, au anakani haya maneno yanasema alana yatika almalakani, yeye anayaimba haya kwa ghuna na naghma na shavu, anashika kabisa, anayaimba haya maneno. Ndugu zangu, hapo tutaonesha ufundi vipi? Tayari mambo yashamaliza. Kama waheri ni waheri, kama ni washari hawezi kugeuka waheri hata siku. Ndipo Allah anasema isije siku wewe na mimi au na mwingine, akasema idha jaa, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka mmoja wenu akafikiwa na mauti. Na mauti iko ndani ya kabri, ndani ya tumbo la ardhi. Anasema rabbi irji'un, qala rabbi irji'un, ewe Allah nirudishe nije kufanya mambo yale ambayo nimeyaacha.
Sio arudishwe aje kuongeza mke wa pili au watatu na wanne, la, arudishwe aje kufanya kheri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah akatupa fursa. Sisi umma Muhammad tunaishi umri mdogo sana. Umri wetu sisi Muhammad aliopewa umri ni miaka 60 mpaka 70. Huyu ndo kapewa umri miaka 60 mpaka 70. Lakini wengi wetu hatufiki huko. Angalia leo kuna uchafuzi wa hali ya hewa, vyakula tunavyokula. Waangalie wazee wetu vyakula walivyokula. Kijana leo sio kama atafika umri kama umri wa wazee wetu ambao Allah kawapa nguvu, bado yuko strong. Sasa Allah katuletea mawasimu ya kheri kama hivi. Allah anaongeza mema, anaongeza mzigo. Sunna Allah analipa fardhu. Na mtu akifanya umra ndani ya Ramadhani, akaenda kufanya umra ndani ya Ramadhani, Allah anamlipa malipo ya hija. Lakini hamwandikii kama akafanya hija, analipwa malipo ya hija. Allahu Akbar. Allah tupe. Kuna watu katika hii dunia wamekaa miaka 1000, kina Nabiullah Nuh, Adam. Watu wamekaa miaka 600, miaka 500. Wewe umri wako wewe na mimi tumekuwa Muhammad sana, Allah akatupenda basi miaka 60 au 70. Wachache wanaokwenda miaka 100 huko ni wachache, wako hisabu. Na tena wewe mwenye miaka 100 hajitambui, hana lolote analitambua. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimeona leo nizungumze na Waislamu kaifa nastaqbilu Ramadhan. Ramadhan tunatakiwa tuipokee hivi, na usisiache kuomba Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Allah utufikishe mwezi wa Ramadhan, alafu vile vile Allah atupe nguvu na siha ya kuufunga mwezi wa Ramadhan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا. اللهم اجعل لساننا رطبا لذكرك، اللهم اجعلنا لساننا رطبا لذكرك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.